Mpendwa wa msikilizaji wetu, karibu tena katika mwendelezo wa masomo haya ya vijana na watoto wetu. Leo ikiwa ni Januari ya 23, somo la 23 lenye kichwa kisemacho Wana wa Yakobo waenda kununua nafaka, limejengwa katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 42 na 43. Fungu letu kuu litatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 45 fungu la pili na la tatu na sura ya 50 fungu la 19 na la 20. Kabla ya kuendelea basi tupate kuomba. Asante Baba wa mbinguni kwa kisa cha ajabu kwamba wewe uliruhusu mambo ambayo yalileta kuhifadhi maisha ya nduguze Yusufu. Tusamehe dhambi zetu kwa jina la Yesu Kristo, amina. Fungu kuu linasema, akapaza sauti yake akalia, nao Wamisri wakasikia, watu wa nyumba ya Farao nao wakasikia. Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado? Wala ndugu zake hawakuweza kumjibu, maana waliingiwa na hofu mbele yake. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Yakobo alipoona njaa inazidi, alituma wanawe wakanunue chakula Misri ili wasife. Benyamini alibaki nyumbani ili mabaya yasimpate. Wana wa Israeli walipofika Misri, Yusufu akiwa ndiye aliyewauzia chakula aliwatambua. Akasema nao kwa maneno makali kwa kuwatisha kama vile, je, mmetoka wapi ninyi? Wakajibu kuwa wametoka Kanaani na wamekuja kununua chakula. Wao hawakumtambua, naye akakumbuka zile ndoto alizoota. Akawaambia kuwa ninyi ni wapelelezi, mmekuja kuona utupu wa nchi. Wakajibu, hapana, tulikuja kununua chakula. Wakajieleza kwamba wao ni wana 12 wa mtu mmoja huko Kanaani, na ndugu yao mdogo yuko pamoja na baba yao, na mwingine wakimaanisha Yusufu hayupo. Basi aliwatishia kwa kusema watabainika kwa upelelezi wao, na hata waruhusu watoke mpaka wamlete Benyamini ndugu yao mdogo. Akamtuma mmoja wa ndugu hawa mlete Benyamini, na wengine wakae kifungoni ili ahakikishe maneno yao kama ni ya kweli, kama aishivyo Farao. Siku ya tatu aliwaambia wafanye hivi ili wakaishi, maana yeye anamcha Mungu. Walikubali ndugu yao mmoja afungwe gerezani na wengine wamlete yule mdogo na kuwapelekea ndugu zao chakula. Wale ndugu walisemezana huku dhamira zikiwashtaki, kweli sisi tulimkosa ndugu yetu kwa kuwa tuliona shida ya roho yake alipotusii, wala hatukusikia, kwa hiyo shida hii imetupata. Ruben akawakumbusha, sikuwaambia nikisema msimkose kijana, wala hamkusikia? Kwa hiyo damu yake inatakwa tena. Hakika kutenda uovu hutusuta na kutushtaki mpaka pale tunapojutia makosa, tunapoungama na kubadili njia zetu mbovu. Japo walikuwa hawajamwambia baba yao kweli yote, sasa mambo yalikuwa wazi. Sasa walikuwa wanaanza kubadilika tabia zao za kikatili. Mungu alitumia njia hii ili kuwasaidia. Hawakujua kwamba Yusufu anaelewa kila wanachokisema. Yusufu akajitenga nao, akaenda akalia. Kisha akawarudia na kumchukua Simeoni miongoni mwao na akamfunga mbele ya macho yao. Yusufu akawaambia watendakazi wajaze vyombo vya ndugu zake na magunia yao na nafaka, na akawapa chakula cha njiani. Mizigo yao ilipojaa, walipanda punda zao na kuanza safari kuelekea nyumbani. Lakini walipofika njiani, mmoja wao alifungua gunia lake ili ampe punda chakula. Mara aliona fedha yake juu ya gunia. Alipoambia nduguze, walitazama na mioyo yao ilizimia, wakatetemeka wakisema, ni nini hii Mungu aliyotutendea? Basi walipofika kwa baba yao walimweleza yaliyotokea Misri, na wakasema, yule makamu wa Farao alisema nao kwa maneno makali, akisema wao ni wapelelezi. Wakamweleza kuwa walimwacha Simeoni huko. Walielezea pia walivyorudishiwa fedha kwenye magunia yao. Nao wote na baba yao wakaingiwa na hofu. Yakobo akaona ni mengi yamempata na akawa anawaza kuwa sasa Yusufu ameenda, Simeoni pia, na sasa mnataka kumchukua Benyamin. Ruben akamwambia baba yake awaruhusu waende tena, maana njaa ilizidi na wangekufa na watoto wao. Akamwambia babaye, uwe wanangu wawili nisipowarudisha kwako. Hii haikuwa na maana, kwani wanawe ni wajukuu wa Yakobo, wangemtia huzuni kama watoto wake tu.
Yakobo akalalama kwamba mabaya yakimpata Benyamin katika njia anayoiendea ndipo atakaposhusha mvi zangu kwa sikitiko mpaka kaburini. Hakika kila familia au wanandugu wanapatwa na shida, migogoro na huzuni. Suluhisho ni kumwomba Mungu tu na kufanya sehemu yetu, yaani kuwa na upendo kwenye mahusiano yetu na ndugu zetu, ili Mungu atusaidie katika migogoro yetu na changamoto zote za dhambi. Hakuna aliyeachwa salama kutokana na magomvi. Hata nami sasa katika familia yangu ninapitia mgogoro mkubwa na ninamlilia machozi Mungu. Kama vile njaa ilikuwa nzito wangekufa wote, na walikuwa familia ya watu 70. Nafikiri namba hii ni ya wanaume tu. Basi Yakobo akakubali warudi Misri ili kwamba kununua chakula kidogo. Yuda akasema, makamu wa Farao alisema hawataona uso wake mpaka Benyamin aende nao, hivyo ni lazima waende naye, la sivyo wakae tu nyumbani. Yakobo akasikitika kwamba wamemwambia yule mtu kuhusu Benyamin. Wakajibu kwamba aliwahoji sana, nao hawakutaka kusema uongo, maana hata hivyo hawakujua kwamba angesema waje naye. Yuda akachukua udhamini wa ndugu yake Benyamini na kuzungumza na baba yake kama kiongozi wao. Baba yao akakubali na wakashuka huko na zawadi kwa Yusufu kama zeri, ubani, asali, manemane na lozi. Wakachukua pesa maradufu zile walizorudishiwa ili wazirudishe. Wakamchukua Benyamini pia, na Yakobo akasema, Mungu Mwenyezi awape rehema usoni pa mtu yule ili awafungulie ndugu yenu huyo mwingine na Benyamini. Walitwaa vitu vyao na wakashuka Misri, na wakasimama tena mbele ya Yusufu. Yusufu akamwambia msimamizi wa nyumba awalete wale ndugu kwenye nyumba yake, na akawachinjia na kuandalia rasmi ili wale pamoja naye adhuhuri. Walipofika kwa Yusufu waliogopa, kwani walifikiri walikuwa wanaitwa kwa mashtaka ya zile fedha walizorudishiwa kwenye magunia yao. Wakazani kuwa watakuwa watumwa na punda zao. Wakaanza kujitetea kwa yule msimamizi na kusema wamezileta zile pesa walizozikuta kwenye magunia yao ya chakula. Msimamizi aliwatia moyo kwa kusema, amani iwe kwenu, msiogope. Mungu wenu naye ni Mungu wa baba yenu, amewapa akiba katika magunia yenu. Fedha zenu ziliniwasilia. Akawatolea Simeoni ambaye pengine akiwa kizimbani alipata muda wa kufikiri ukatili wake wa kuua kijiji kizima. Msimamizi aliwatawadha miguu yao na kuwapa punda zao chakula. Yusufu alipokuja walimpa zawadi na kumsujudia mpaka nchi. Kweli ndoto zake zilikuwa zimetimia bila wao kujua. Aliwauliza hali ya baba yao na wakasema hajambo na yuko hai. Wakainama tena wakasujudu. Akamwangalia Benyamini mdogo wake wa tumbo moja na kuwauliza kama huyu ndiye mdogo wao, na kumwambia Benyamini, Mungu akufadhili mwanangu. Kweli ndoa za wake wengi zinasababisha ndugu wa mama tofauti kuwa na mafarakano mengi. Yusufu akafanya hima kuingia chumbani aliye humo, kisha alinawa uso na kutoka nje tena. Aliagiza chakula kiletwe na alikuwa mwenyewe na nduguze, kwa kuwa Wamisri wenyewe kama desturi yao ilivyokuwa hawakula na Waebrania. Alipanga ndugu zake kuanzia mzaliwa wa kwanza mpaka wa mwisho, nao wakastaajabu kwamba alijuaje kwamba wanafuatana kwa namna hii. Benjamini akapata chakula mara 5 zaidi ya ndugu zake. Mungu yule yule tunayemtumikia leo, tunapojitolea kwa kutii maagizo ambayo tumepokea kutoka kwake, atatutumia kumaliza kazi yake, hata kama hali za mateso au kupigwa marufuku zitainua pembe zake. Hakuna mtu anayeweza kuharibu mpango wa Mungu kwa mtu mwingine, hata shetani hawezi. Mtu mwenyewe peke yake ndiye anayeweza kuharibu mpango wa Mungu kwa mtoto wa Mungu, yaani mtu binafsi kwa maisha ya kutomtii Mungu na kutojenga hekalu la mwili wake. Ikiwa Mungu anapendezwa nasi, haijalishi mtu yoyote anasema nini au anafikiria nini juu yetu. Kisa cha Yusufu kinatufunulia kwamba tabia ina thamani zaidi kuliko faida zisizo halali au tamaa za mwili. Kwa nini Mungu hakumpa Farao ndoto hiyo mwaka mmoja mapema au baadaye? Mungu ana ratiba yake kuhusu mitihani yetu. Wanadamu wanaweza kutusahau, lakini yeye kamwe hatatusahau. Katika ujuzi wake yote ya mbele na nyuma, yeye anazingatia kusahau na kutotenda kwa mwanadamu. Katika kupanga wakati, naye atatukomboa kutoka kwenye mtanziko wetu. Hata tunapofikiri kwamba yeye amechelewa kwa siku 4 kama wakati wa kumfufua Lazaro, yeye bado anakuwa ametunza Wakati. Yohana sura ya 11. Kwa habari ya Yusufu, Mungu alikuwa amekusudia kwamba angeanza kazi yake katika serikali ya Farao akiwa na umri wa miaka 30, kama Yesu ambaye alianza huduma yake akiwa na umri wa miaka 30, kwa kuwa alifananishwa na Yesu katika mambo mengi. Unaweza kusema kuchelewa kwa miaka miwili kulimleta kwenye umri huo. Mwisho wa siku, mambo yote yalifanya kazi pamoja kwa manufaa yake. Ndivyo ilivyo kwa kila mtoto wa Mungu. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Bwana anaposonga mbele, hakuna anayeweza kumzuia. Hivi karibuni atasonga mbele katika kumalizia kutangaza Injili, na hakuna nguvu au kizuizi kinachoweza kumkwamisha, kwa maana Bwana atalitekeleza neno lake juu ya nchi, akilimaliza na kulikata. Warumi sura ya 9 fungu la 28. Amina. Songa mbele Bwana, na tusaidie tuwemo ndani ya treni yako. Basi tuseme nini juu ya mambo haya? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Maswali ya leo. Kwa nini Yusufu aliwatia hofu ndugu zake, kashikashi au chokochoko? Je, ndugu zako walisikiaje? Je, wana ndugu walimwacha nani Misri walipokuwa wanakwenda kumleta kitinda mimba? Kwa nini Yakobo hakutaka Benjamini aende na ndugu zake? Kwa nini Yusufu alitaka Benjamini aletwe? Kwa nini Yusufu alimpa vitu Benjamin zaidi ya wengine? Kwa nini Yakobo alitoa zawadi kwa mtawala wa Misri? Je, familia ikipatwa na mgogoro au shida, zipi ni hatua za kufuata? Mpendwa msikilizaji wetu, Mungu akubariki sana. Wewe kijana na wewe mtoto pamoja na mzazi ambaye mmeendelea kuacha muda wenu kwa ajili ya kusikiliza masimulizi haya ya Mungu kwa ajili yetu na kwa ajili yenu. Aliyekuandalia masimulizi haya ni Grace Momadi, nami ambaye nimeendelea kukusomea ni Barnabas Samuel. Niendelee kukukaribisha tena katika masomo mengine yatakayofuata, somo la 24 na masomo mengine. Hadi wakati mwingine tena, Bwana awe pamoja nasi sote, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu mwema. Amina.